Most of the time niko nyumbani during the day, so kitambo jioni jioni naenda kupromote business, juu ndo time watu wametoka job. That's what I do. So unapata mchana niko hapo and then you leave in the morning, greeting my neighbor amekasirika, I'm like, "What's up?" Then anakuja peke yake kwangu. Mimi si kwamba nimemvuruta, sijamroga. Yeah. Yeah, you should know how to take care of your wife.
And you there, Umefika age unaweza kuwa na wife.
Sitakufundisha.
You have a girl. Do you take care of her? Does she know that you care for her? Ama uko tu hapo unafukuzana na bibi za watu? Hiyo mbili ni ya siku gani?
Ile siku yenye ulikuja late nikakuli. Ile kuna siku ulikujanga 3 usiku, asubuhi 3.
Surely. Kwani tunatumia clocks different? Tunaishi different time zone. Ati nilikuja nyumba kwa 3 siku gani?
Ulikujanga 2:30. Ulikuja 2:30, almost 3.
2:30 lini?
Na hata huyo Jemosi ndo alikufungulia gate.
And where was I?
Uko tu na yani hata ushikanishi.
Na where was I? Ka nilikuja nyumbani late, didn't I explain?
Sijui si pia wewe ulikuwa umeenda play. Usidanganye ati explain na ushikangi simu. Unaniambia unaweka ile unaonanga ile ya kureply ati "Can we talk later?" Sijui ama "I'll call you back." Hizo tu ndo ananijibungu.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a cool afternoon here in Africa, hoping you're doing fine. And if you're joining us for the very first time, feel at home, feel welcome. This is the home of all homes, and we do not rest until we give you the ultimate, ultimate truth. I'm with these two guys, and it took me quite some time just to convince them wakuja hapa. I've called all the parties present, but before then nimesema I want to give them opportunity. This guy had a very fascinating point, especially when he said that he took the lady to the college. Reason being, I can't tell. Reason why someone would do that, I also don't tell. We all educate, something precious and something worth appreciating. But ikifika level ilikuwa hivi pia, I don't want to blame the lady. Maybe she has her reasons. That's why they are here. Nataka kupata stori zao. Nani alikosea wapi? Nini ilikosea nini? Is it a gender-based violence thing? Is it something people are lying ama ni nini haswa mkubwa? Asante sana na nitaanza na wewe. Ni wewe unapiga bibi ama ilifikaje ikafika unapigana na bibi ama unapiga bibi?
Okay, asante sana for the question. The point is, hakuna venye naweza toka kazi to a certain time nafika kwa nyumba, then napata bibi amenisimamia kwa nyumba ati siwezi ingia, and she's even pointing my head akiniuliza, "Wewe umetoka wapi?" You know that kind of manner of respect imetoka imeisha wapi?
Kabla hata ufike kwa hiyo disrespect, maybe unaweza nianzia tu mwanzo. How has your journey been before ifikishane hizi za kuingia late? Because I believe mkioana ama mkijuana, hata hii lateness haikuwa na hizi pointing of fingers.
Okay, dem nimemtoa mbali and I had to go to their home, their rural home, niende nimtafute huko. She's from Taita and that's quite a distance from our home. And I considered her juu nilijua mali ametoka, she's very naive, she's very green and she would make a very good wife. That's why nilikuja nikamconsider, nikamkuja nikamleta. I educated her, alikuwa amemaliza form 4, she did a course there and nikampea all the support, the necessary support mpaka ikakuja tukapata huyo mtoto wetu. I was supporting her in every way and tumetoka naye far and we still had good plans kupelekana to the next level. Yeah.
Nikuulize swali kwanza.
Yeah, uliza.
Jua I'm very keen, especially when you explain to me. Ukisema you took her because she was very naive, so you took advantage of her. Unajua ukisema ulichukua mtu juu maybe alikuwa mlemavu, so juu ni mlemavu unamchukua cause unajua ukichukua mtu si mlemavu, huyu anaweza kuwa na tabia hivi hivi. Were you taking advantage of the fact that she's naive? Sasa huyo ndo msichana unataka ama?
No, that's not the point here. The point is I didn't, I wanted a certain character out of her. And that is what I was looking for, and she made a perfect match for that. So nilitaka mtu ako a certain level so that we uplift together, and it was not a matter of taking advantage of her. It was just a matter of a certain level, then we uplift together.
When you brag, ama rather you say that you took her to school, Did she force you to take her to school ama it was your suggestion ama did she tell you she was desperate of going to school?
I
Ama ilifika hiyo level gani ndio you took? Because I believe if you do to your wife a favor, there are some things you just let slide, cause mkishinda kwa relationship, nilifanya hii, nilifanya hii, nilifanya hii, this thing itacarry hadi first born atajua, second born atajua ati wewe unajua mama yako ni mimi nilifanyia, wewe unajua baba yako ni mimi nilifanyia. Did you do it out of good heart ama kujijengea tu jina?
Okay, haikuwa as a matter of kujijengea jina, it was a matter of empowering the girl. And as I was saying,
Ilifikaje ndio wewe ndio umlipie? Because I believe uko na wazazi.
Kuna wazazi.
Ilifikaje ni huu take role ya wazazi kwanza?
Because where she comes from, she comes from a humble background, and I saw that the chance ya kusupport, one way ya kusupport the family was to give her an education, and that is exactly what I did. Yeah.
How was your love life sasa at nini?
Yeah, in the beginning it was all fine, and love was in the air, and I must admit we had a good one, and ilikuwa inaendelea tu vizuri, sikuwa na any challenges apart from the recent thing that may happen that disheartened me so much. Yeah, but all the same ilikuwa tu sawa.
Uli notice changes? Ilifikaje hii sasa violence ikaingia na ama ilifikaje ukaanza kunini late?
Kukuja late, it's because of the work I do, because sometimes we have meetings up to late, and that's why napata ni by the time nafika kwa nyumba it's that late. But kufika hiyo level yenye sasa kunakuwa na disrespect, ni hiyo time alikuwa na suggest that, oh, I'm having another relationship somewhere, or I don't know, I'm using what and what. But to me it is because of the business issues and the work related issues ndo zilikuwa nafanya narudi home late, and I even explained to her very well, ni kama hakunipata ama kunielewa in such a manner.
Umempiga mara ngapi?
I would say it was just two times. Yeah.
So nataka kuelewa sasa hii scenario ya violence, unampigia aje na unampigia kwa nini?
Okay, the violent part ni ati hakuna venye nimerudi late na siwezi ingia kwa nyumba, nyumba yenye mi mwenyewe nalipa rent, mi mwenyewe ndio na provide everything, and she has the audacity ya kuniambia, "Oh, sijui umetoka wapi," na hawezi ona I'm the one who is providing, I'm the one who is working round the clock nione kila kitu inafanyika vizuri. So hiyo
So ulimpiga, najaribu kucreate vivid description. Amekuja anakuuliza unatoka wapi, ukampiga ama?
No, that was not the case. The case is nimerudi najaribu kuingia kwa nyumba and I'm there namuuliza, it's like I'm also begging her, so wache niingie kwa nyumba. Oh, she's there, she's actually pointing me, ananiambia, "Oh, sijui umetoka wapi." When a lady points at your forehead, you definitely know hapa something, kuna kitu imeenda off kidogo, so you're like, let me, acha ni correct hii tabia before iende mbali, and that's where
Unajua najaribu kuangalia the two of you. Huyu hata akikublock hivi kwa barabara ama hata akupointi, si ni mdogo tu, unamwambia tulia mama, keti chini.
Sasa hiyo kuambia kutulia ni kama hakuwa anasikia.
Back to you, mami. Life yenu na this guy, be very honest leo. Maybe this is your savior day or not your savior day. Without lying, without kudanganya in any way, mmekuwa mkiishi aje?
Relationship yetu ilianza tu vizuri, tulikuwa tu vizuri tukianza courtship before akuje kwetu kunichukua, na anadanganya ati tu nimekuja. Okay, yes, nimetoka kwa humble background, but not to the fact that singesomeshwa, because nimesomeshwa primary na high school. Ye mwenyewe ndo alitake that responsibility juu ananipenda, akasema anataka nisomeshe, anifanyishe hizo, anipeleke shule, anipate kazi. Then tumefika point ya marriage. Kwa bahati mzuri ama mbaya nikapata ball. Unaona? So singeendelea kutafuta job juu nilikuwa nishamaliza kusoma. Unaona? Relationship yetu imekuwa tu poa. After amepata promotion kwa kazi, ndio sasa issues zilianza kutokea. Anakuja home late, hata kama ni kazi gani, hata kama ni kazi gani, na ni kazi anafanya ni mzuri, si ati ni ile kazi hizi za nini jua kali. Unaingia, unatoka kwa nyumba asubuhi 8, unarudi saa 7, saa 8 usiku, every day, every day. Hana nini hata off kwa kazi, eh? Every day. Na nikisimama kwa mlango nimuulize Anakuwa violent. Okay, makosa imefanyika. Pia mi si ati sasa nitakuja nianze kubrag what I did was right. Kenye nilifanya sio right. Unaona? Lakini sahi hapa tumekuja tukae chini to weigh things from both sides. Unaona? Nilifanya makosa si, yenye nilifanya sikufaa kufanya na feel vibaya sana even as a woman for what I did. But yeye anakuja nyumbani ananipiga. Ananipiga hadi imagine anasema ati ni kunislap tu na ningegonga kichwa kwa ukuta nianguke chini nikufe. Anakuja anataka anipige, anataka hata mbele ya mtoto ako hapo, anataka tu aniumize tu yani, eh? Imagine sasa, imagine alinigonga hivi mpaka nani, mpaka Jemo huko kwa nini akasikia, eh? Imagine sasa mpaka hata majirani huko, nitatoka aje nje? Nitatoka aje nje? Eh? Ananipiga, majirani wote wanasikia, kila mtu anasikia tu, eh? Sasa kama ninge nini, ningevunjika ama anigonge hivyo, anigonge kichwa nianguke nikufe.
Alikugonga wapi na wapi?
Alinislap hivi na tulikuwa kwa mlango. Sasa ningegonga kichwa kwa mlango nianguke chini. Unaona? Hizo vitu tunaangalianga from your perspective. Unaona? Amekuwa nani, si ati anasema ati anani slap tu. Ajui venye ameni mistreat, eh? Hadi uso yangu unapata nimefura, eh? Ananigonga na fura uso. Mtu naulizwa na watu nadanganya naumwa na meno because namcover up, eh? Mtu ananiuliza ni nini Fei uso imefanyika hivyo, nasema nimefura, eh? Nimefura huku ndio maana nimefura meno, eh? Ananipiga, anakuja usiku. Sasa hiyo siku ya kwanza akanipiga nikanyamaza, nikasema ah, maybe ni juu ya hasira, nikanyamaza. Tena the following day tena akakuja, nikamuuliza the same same question. Akanigonga hapa kwa kichwa, eh? Na watu wanakuanga na shida ya kichwa nini, unapata kichwa inaumia, hmm? Sasa kama ningeumia kichwa niumie kichwa nirudi kwetu kama nimeumia. Then ukiongea Hakunywi pombe kumaanisha ni kitu anafanya akiona.
Anakunywa pombe?
Unaona? Kuna kitu yenye mtu anaweza fanya useme ah, maybe ni influence ya alcohol, lakini yeye anafanya something that he knows. Unaona? Hadi nashangaa ni nini ni nini? Eh? Yaani ni ile tunamficha, tunamfunika because sasa pia siwezi rudi kwetu, nishaoleka, amenisomesha na si ati hizo vitu zote nashukuru sana kwa sababu amenisomesha, anafanya kazi, ana provide for us all, lakini unaona hata as a woman pia ndio maana anafaa kuwa there for you. Tangu nipate mtoto ameniachilia kabisa, hata sijui kama kona wanawake huko nje, nitajua aje, eh? Unaweza pata hata anaenda huko analala na wanawake, anakuja kwa nyumba ananini, ana play very safe, eh? Because sasa hata at the end of the day mi sijuangi saa 7, saa 8, saa 9, 3, eh? Unakuja kwa nyumba 3 na by 7 umeoga, umekunywa, nimemfanyia everything, tena anaenda tena atarudi tena the same same time, eh? Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe utasikia aje?
Mkuu, unaendanga wapi?
Okay, Hizo timings nasikia akisema hapo, nasikia tu ziko off sana, nashangaa ni clock gani anatumianga yenye mi situmii.
Na uko na simu ingine?
And simu mingi zenye anasema niko nayo sijui nazitumianga saa ngapi. I only have one phone, the same phone I use for family calls, the same phone I use for business, the same phone I use at work. So niko na phone moja, so hizo zingine anajaribu kusema, I'm wondering zimetoka wapi. Ni theoretical, sijui ni nini.
Kuna siku amepigiwa simu asubuhi, Hata amepigiwa simu ananiambia nimeenda, nimeenda, ameenda akireceive call akienda, eh? Akitoka akienda asubuhi. Sasa ni kama yani mwenye alimpigia alifanya bad timing kama bado ako kwa nyumba, unaelewa? Juma senye anakuanga ametoka. Sasa hiyo siku alifanya bad timing, akampigia akiwa kwa nyumba, akatoka akienda, na mimi nikanyamaza tu because sasa at the end of the day sina proof, unaona? Na hizi na huyo hiyo mistake ilitokea venye alinipiga mara ya pili. Mara ya kwanza Jemo alinyamaza, venye alinipiga mara ya pili ndio Jemo akakuja kwa nyumba, unaona? Sasa hapo ndio mistake yangu ilitokea, na si ati sasa na brag ama nasema kenye nilifanya is the right thing. But at the end of the day pia akiangalia akijaribu kuweigh from both sides, at least hata anafaa kuwe there for me, asishinda amenipiga kila wakati, hata akuji, yes ana provide, lakini sasa hata kama ana provide na hayuko, si feel his presence.
Hata niitiwe hata huyo jamaa kwanza niambie. So you people live a violent life. Is that what you are saying?
Ako very violent, violent kabisa, hata kama hata angeniua huyo hata.
What do you mean violent? Ni violent ili change definition ama ni mi ndio sijui maana ya violent?
Sasa ungenipiga kofi nigongwe, nianguke chini nikufe, hata tungekuwa hapa saa hii. Na jana hata jana ulinifanyia nini? Si karibu hata uniue jana.
Ni venye tu yani ni Mungu tu alinaniweka hapa hai. Ni mimi ningekuwa nimekufa, acha tu niwaambie. This man is very violent.
Have you ever talked to anyone about it?
Sasa unajua
Nitiwe Jemo. Hmm? You ever talk to nini about it? Bro, can we say that you're a violent man?
I don't think violent ina define my character or something. Mimi
Nenda mzee. Niketie tu hapo tafadhali. Hapa huwa ukiitwa mara mingi ni mashtaka tu, ni koti ndogo tu. Kumesemekana kuna allegations sana. Do you know the two people who are here?
Ah, hao ni majirani zangu. Huyu ni Mama Junior rafiki yangu na huyu ni jirani.
cha kusema hapo Mama Junior. Si unajua kitu mnafanyanga naye? Muintroduce venye mnafanyanga. Cha story mingi hapa za Mama Junior.
Sasa ungekuwa na akili kubwa ungekuwa unajua kuangalia bibi vizuri. Huyu ni Mama Junior jirani yangu na huyu
Akili yako ndogo ndio imekusaidia kufika hapo ama unajaribu kusuggest nini?
hii akili ungepanua vizuri kubwa vizuri ungekuwa unajua kutumikia familia. Huyu hapa hivi ni jirani yangu na nimekuwa nikisikia huyu mwanaume, ona vile ni mkubwa hivi na huyu bibi vile ni mdogo, anataka kumfinyilia muue.
Acha nikuulize.
Eh.
How can you describe this relationship ya watu?
Hawa watu nimekuwa jirani nao like it's now like 2 years. The man siku hizi ameanza kuwa toxic. It was a good relationship kitambo, but of late imeanza kuwa kinda toxic juu huyu anapiga bibi yake mpaka majirani wa huko mbali wanasikianga. Kama mimi nasikianga hadi inanumiza masikio, huyu akipiga nduru.
Unaumiza masikio mtu akidiscipline bibi yake. Uko na time gani yenye umeset aside unasikia watu wakigombana badala ufanye kazi zako, ufanye vitu zako zenye zitakuletea pesa? Uko tu hapo unasikiza venye watu wanagombana.
Unasikia mwanaume akiongea, ona vile anaongea saizi ati nakosa kazi ya kufanya. Mimi I'm just there as a caring neighbor. Unajua tunafaa tuishi hii maisha kukaa ambao watu wanakaa wajuu, hawajaliani si maisha poa.
Acha nikuulize, wewe ilifikaje you start sleeping with your neighbors if at all you are a genuine friend ama you are a genuine neighbor?
Actually kuita sleeping is not good. She's just, amekuja tu mimi ni mliwaze na haijatokea mara mingi saa ku
So what were you doing when she was at her downest point? Ulikuwa na uplift akiwa down, si ndio?
Uplifting is not the word.
You were uplifting her when she was down.
Si
That is what you were doing, si ndio? As a good neighbor wenye unajiona hapo, si ndio?
Unajua hadi kwa Biblia wanasema love your neighbor as you love yourself. Unaona?
Sasa love ya neighbor imefika hiyo point hadi mnaanza kufanya vitu za matrimonial kwa nyumba yako. What was she doing in your house the other day?
Mimi alikuja baada ya kumpiga ukatoka na simu zako umeenda zako huko kazini. Mimi bewa akuja analia kwangu. Mimi si nikamliwaza, nikakaa naye, nikamtuliza. That's what I did.
Kumtuliza like sawa umekuwa refrigerator, mtu akiwa na joto unakuja unamtuliza, si ndio?
Unajua no matter how big you are, vile unaongea bado it makes sense. Unaona, the fact is that unapiga bibi yako, that shouldn't be the case.
Acha nikuulize kwanza, you mtu akipiga bibi yako, what should be your social role up?
Eh. Oh,
Because the best you can always do, it's either you call a police ama you try to talk to him man to man ati whatever you're doing is not fine. But you cannot tell me nikiona watu wanapigana, my work is to go and take after their wives, taking advantage. Ama will I be wrong nikisema hii relationship yenu pia ilianza kitambo, now you are just using this as an excuse?
No, actually, unaona mimi as a neighbor, I'm there to, we are supposed to be looking, tunafaa tuangaliane, like kujaliana.
We kwanza unafanya job gani? Juu kama kazi yako you are more of a caretaker than a neighbor. May other neighbors wana mind their business, we una poke kwa
Okay.
People are there minding their own business, watu wameenda kazi na we hiyo age yenye umefika haujaona, haujui level watu wamefika, ndio ifika point wako na watoto wana
Do you work indoors ama outdoors?
Mi nafanya online business kwa nyumba.
take care. Which online business? Worldcoin ndio unaita online business?
Si bora ni bora, mboka ni mboka, as long as nakula kwa nyumba, bora ni mboka. Online business nafanya kadhaa, I do online writing, alafu pia naendanga pia kupromote businesses za watu. So when most of the time niko nyumbani during the day, so kitambo jioni jioni naenda kupromote business, juu ndo time watu wametoka job. That's what I do. So unapata mchana niko hapo and then you leave in the morning, greeting my neighbor amekasirika, I'm like, "What's up?" Then anakuja peke yake kwangu, mi si kwamba nimemvuruta, sijamroga. Yeah. Yeah, you should know how to take care of your wife.
And you there, umefika age unaweza kuwa na wife, you have a girl, do you take care of her?
Sitakufundisha.
Does she know that you care for her? Ama uko tu hapo unafukuzana na bibi za watu?
Oh, hata kama sijamuoa, but at least nimekuwa brought up nikajua kwamba as a lady should be treated well. Unajua these are just our sister.
A lady should be treated. How old are you umefika ukajua the level yenye a lady should be treated well?
I'm old enough not to beat my wife, even my girlfriend.
You are too young. You are young enough not to know how to treat a wife, man.
Oh, we sasa mbona uchukue mtu utoe mtu kwao, ukuje umweke kwako umpige?
Mimi concern yangu ni kabla niende the violence life, wewe role yako kwa hiyo violence yao ni gani?
Okay, mimi as a neighbor, I'm there. Okay, mimi bibi yake alinikujia. I was minding my own shit. Yeah. Ni yule tu mtu tu unatoka tu nasikia, "Jemo, niko na issue." Sasa mimi nikasema, ah, ude mwenyewe ukiangalia ni msupa. Nikasema ya nimsikilize, na yote alikuwa amefura mashavu. Mimi nikaamua nimsikilize and
So mami, in short you want her to let us just save this thing sasa, to save two argument. In short, you are wasting time with this guy. Umesema this guy is violent, this guy can kill you, and you have confirmed that, si ndio?
Hapana, sasa unajua mi hata sipendi Jemo. Sipendi Jemo.
So then what was happening here in this point?
Mimi hapa babe, hapa shida ishafanyika, makosa ishafanyika, hakuna venye tunaweza reverse ama hakuna venye tunaweza change. Mi hata Jemo simpendi.
What were you doing in his house in the first point? Ukisema hapa humpendi. Was that the right way to solve the issue?
Jemo alikuja kwa nyumba, hata nashangaa. Okay, haina shida. Alikuja kwa nyumba,
Wait, wait, wait.
Jemo mwenyewe alikuja kwa nyumba kufanya nini?
alikuja kwa nyumba, alikuja kwa nyumba kuniconsole and then akaniambia twende kwa nyumba yake.
You piece of nothing, unakuja unatoka kwa nyumba yako unaenda kuconsole bibi za watu.
Wait, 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 tuheshimiane. Nimesema I was passing, then I saw akiwa gloomy. Unajua mtu anakaa amepigwa pigwa.
Una pass nje ya nyumba, unachungulia kwa dirisha, unaona bibi ya mtu akiwa gloomy. Which kind of behavior is that?
Mi nilijua pengine ako mgonjwa, pengine hadi hawezi toka nje, nikaenda kumwangalia nimliwaze.
Saa hizo sasa hata hazi make sense because I called here for a reconciliation. Maybe mnipatie what do you want us to do?
Mimi hapa naona tu mnaniwestia time. I should be somewhere working and I'm seeing you guys wasting time for me. Itabidi tu msolve hiyo issue yenu peke yenu.
So unaona vile anaongea.
I think me, I'm out of this. Itabidi tu msolve hiyo issue yenu peke yenu.
Ungeacha tu tusolve hii kistori iishe tu, hakuna haja ya story mingi.
Si mko na Jemo hapo, you can do this. Mjue venye mlikutana na msolve hiyo issue zenu.
Ungeacha tu tusolve hii maneno, ungeacha tu.
Sasa unaacha bibi yako hapa?
I have some work to do.
Aya.
I mean, I wish to help you but you are unhelpable. I think I've done you a good favor, Jemo. Think you are lucky sasa uko na bibi. Kama ulisema you are taking care, now you are given the full package, you can have her.
Mi simtaki, mimi niko na demu yangu. I have my own life. I was just there to console her. Mimi niko na demu yangu na sitaki issue na mtu.
Mi unajua sasa mimi siwezi sema kitu. Ni upon you.
Na by the way nilikuwa naenda job.
Hawenda tu, mimi sina say saa hizi.
Mimi naenda job, so tutaonana.
Kate tu hiyo kitu, enda tu.
Hebu shika. Ati amekasirika. Mimi nifike job. Don't solve things with your husband.
Kate tu hiyo kitu, mi sisemi kitu. Mapenzi yenu siwezi ongelelea saa hizi.